Oh yeah. Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, uhali gani? Bila shaka we mzima wa afya njema. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan. Na leo hii nipo hapa Singida Travellers Complex. Tumezifuata habari na kazi yetu ni kukuletea updates mbalimbali ya matukio mbalimbali yanayojiri katika mkoa wa Singida, lakini kona zote za nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi. Mimi ni John Hassan. Leo hii niko hapa, lengo ni moja tu, kuelekea tarehe 2 mwezi Mei 2026 ambapo kutakuwa na tamasha kubwa la kihistoria lijulikanalo ama linaloenda kwa jina la Singida Comedy and Content Creators ambao unaletewa na Madam Patricia pamoja na Moze Muna. Hapa niko na Madam Patricia, atatuambia wao wamejiandaa vipi kuelekea siku kubwa ya kihistoria katika mkoa wa Singida. Na kusihi endelea kufuatilia SNADAREAL- TV kwa ajili ya mambo mbalimbali mazuri kutoka kwa Madam Patricia. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Okay, unaendeleaje?
Sijambo.
Unaonekana unatabasamu murwa kabisa. Yeah.
Yes, unajua nina furaha, mambo yameshakaribia jamani. Kama mlivyoambiwa jamani, tuna tamasha letu tarehe 2 mwezi wa 5 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi pale katika kiwanja cha Liti ambapo watu wengi wanapafahamu kama Namfua.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza madam. Kwanza umependeza.
Asante.
Na hebu tuambie siku ya leo nani kakupendezesha zaidi?
Aliyenipendezesha ni Moze Muna.
Nani?
Moze Muna partner wangu.
Partner wako. Okay. Kwanza tuambie Madam Patricia ni nani?
Madam Patricia ni mwigizaji, pia ni content creator, pia ni director, pia ni tuseme ni nani? Tuseme ni promoter. Promoter wa matamasha, yes.
Okay, unapatikana wapi?
Mimi naishi Dar es Salaam. Naishi Dar es Salaam sehemu moja panaitwa Mbezi Beach. Yeah, Mbezi Beach. Washua wanapafahamu ni wapi.
Kishuani. Hebu tuambie Madam Patricia, kwanza karibu Singida.
Asante.
Singida unaionaje?
Singida ni nzuri, imetulia, yani watu wake ni wakarimu. Yani kitu ambacho sijakipenda ni kimoja tu. Jamani, ni kimoja lakini ni kizuri sana. Sijazoea mafuta ya alizeti.
Okay, hujazoea mafuta ya alizeti. Hebu tuambie kwanza, wewe unaishi Dar es Salaam, kwa nini upo Singida?
Nipo Singida kwa sababu ya kama tulivyoambia, tulivyotangazia, tuna tamasha kubwa ambayo litafanyika pale uwanja wa Liti Namfua siku ya tarehe 2 mwezi wa 5. Niliona hapa Singida kuna fursa kubwa sana ya sanaa na pia sanaa, wasanii wanahitajika kuja hapa. Kwa sababu sijui unajua tunataka kukuza mji, si ndio?
Yeah.
Tunataka kukuza mji. Kwa hiyo nikasema okay, kwa nini tusiende Singida? Kwa sababu Singida ni watu wake ni wakarimu sana. Ndio maana tukasema acha tuje hapa tulete burudani ili tuweze kuburudika wote bwana, tuweze kufurahi, si unajua?
Yes.
Yeah.
Okay, shukrani sana mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV. Huyu ni Madam Patricia. Yeye anakuambia kwamba Singida watu wake ni wakarimu, lakini shout out sana watu wa Singida, mmepewa shavu la kutosha na Madam Patricia. I just imagine mtu ametoka Dar, mazingira amefurahia. Lakini hebu tuambie Madam Patricia, umesema wewe ni promoter, pia wewe ni content creator, lakini wewe ni mwigizaji. Promoter wa matamasha mbalimbali. Hebu tuambie unafanya kazi na watu gani na watu gani?
Mimi kama mimi nilikopo as mimi kama Patricia Production ambapo nakuwa nachukua wasanii tofauti tofauti nafanya nao kazi, lakini hii ni awamu yangu ya kwanza ya kushirikiana na mtu ambaye ni Moze Muna ambao amemsikia. Ni mara yangu ya kwanza na nafurahia sana kufanya kazi naye. Ya tuombe Mungu inshallah, tunasema mambo mengi wa Tanzania wana Singida wasubiri kuyaona.
Okay, kwanza umezungumza kuhusu Moze Muna. Kwa mkoa wa Singida, Moze Muna anafanya vizuri sana katika tasnia ya comedy, hususan live comedy. Na wakazi wa Singida wanamfahamu kwa ucheshi wake na umaridadi wake, lakini kijana ambaye kwanza ni mwaminifu, anafanya kazi nzuri sana. So far last time walikuwa na MC Pilipili. Hebu mpe shout out, unamzungumzia vipi Moze Muna?
Yaani nikisema ni muongelee Moze Muna, yani siwezi nikamaliza. Yani naweza nikaongea leo, kesho, kesho kutwa na kesho kutwa na mtondogo na mtondogo. Jamani, sijawahi kuonana na mtu kama yani mwenye roho nzuri kama yeye. Kwanza ni msikivu, muelewa, ni mtu ambaye anaaminika, unaelewa, ni mcheshi, anapendwa na kila mtu, kona zote anaingia. Ushaiona mtu ambaye anafiti kila sehemu, eh? Kwenye viongozi wapo, yupo, kwenye watu wa kawaida yupo, kwenye mabaa yupo, kwenye maukumbi yupo, yani kila sehemu. Yani
Au tumpe jina Kiraka.
tumpe jina gani? Kilaka, eh?
Anayefiti kila sehemu.
Zaidi ya Kilaka bwana.
Oh, sawa sawa, shukrani sana. Kwanza umesema kwamba wewe unafurahi kwa mara ya kwanza kufanya kazi na mtu this time so far. Hebu tuambie, umetuambia kwamba unafurahi kufanya kazi na Moze Muna, lakini kwa mkoa wa Singida hatukuwa tumezoea kuona vitu kama hivi, na tunaona Moze Muna pamoja na wakishirikiana na wenzake ndo kama wanaleta hivi vitu vizuri kama hivi, lakini tumekufahamu wewe kama Madam Patricia kupitia Moze Muna, lakini ushirikiano huu mzuri kutoka Dar es Salaam mpaka Singida hakika ni jambo jema sana. Tuambie, tarehe 2 mwezi Mei 2026, wakazi wa Singida watarajie nini na watu gani watakao kuwepo? Hebu tuambie bwana. Hebu bwana.
Naomba kwanza nijiandae afu niko
Kohoa tena. Bwana.
Haya jamani. Niangalie vizuri kameramani, hebu tega vizuri kamera yako sawa? Jamani, tarehe 2 mwezi wa 5 siku ya Jumamosi. Jamani, kutakuwepo kuna vitu vingi sana. Kwanza asubuhi tutaanza na jogging ile pasha pasha, si ndio? Tutakuwepo na jogging kuanzia saa 12:30 mpaka saa 2. Tutapumzika kidogo kuanzia saa 4 tutakuwepo na mechi za mpira, bonanza la mpira, mechi tofauti tofauti. Tutakuwepo na vyuo vingi. Ya, tutakuwa tuna chuo cha uhasibu, tutakuwa tuna chuo cha maji, tutakuwa tuna chuo cha VETA, tutakuwa na Singida Under 20, tutakuwa na Ipembe Queens, yani tutakuwa na mechi nyingi sana.
Funika nua.
Yani ni funika funuka bandua. Ya, wakati hilo bonanza linaendelea huku mambo mengine yanaendelea. Pia kutakuwa na mashindano ya wanafunzi. Tumepita shule zote za hapa Singida kuhamasisha ili tamasha. Kwa hiyo tutakuwepo na watu wengi sana. Kwa hiyo jamani, hakikisheni mnakuja. Kiingilio ni kidogo sana. Kiingilio kwa mtoto ni shilingi 2000 tu na mkubwa ni shilingi 5000. Ataperform Mkojani, Blaza K, King Pussy yule mwenye upala hapa, Makomando, Giant, Julius Giant kama mnafahamu, yule mrefu kabisa, yule msanii mrefu kabisa. Unaelewa, kutakuwa na wasanii wengi sana. Hivyo mimi naomba wana Singida mtupokee, mje kwa wingi sana. Na tamasha kama tulivyowaambia litaisha saa 4 usiku. Yeah.
Bwana. Mambo mazuri kabisa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, Madam Patricia yeye anakuambia kwamba tarehe 2 mwezi Mei 2026 hapatoshi. Yaani uelekeo ni mmoja. Bwana, wakazi wote wa mkoa wa Singida na viunga vyake vyote. Tangazo limeshatangazwa, filimbi imeshapulizwa. Bwana.
Imepigwa.
Sasa uelekeo ni mmoja, Liti Stadium kwa ajili ya kushuhudia mabonanza ya mchezo, burudani mbalimbali kutoka kwa wachekeshaji ama comedians, lakini pia kwa wasanii mbalimbali. Lakini hebu tuambie Madam Patricia, hebu tuambie Madam Patricia, siku hiyo mgeni rasmi labda atakuwepo, atakuwa ni nani? Hebu tuambie, waambie wafuatiliaji wa SNADAREAL- TV, lakini na wakazi wa mkoa wa Singida waambie mgeni rasmi atakuwa nani?
Jamani, wakazi wa Singida, wakazi wa mji wa Singida, mji wa Alizeti, jiji la Alizeti, si ndio? Ya, mgeni wetu rasmi atakupo ni mkuu wa mkoa, lakini ukiachana na mkuu wa mkoa kutakuwa na viongozi wengi sana. Yes, tumealika viongozi wengi sana.
Okay. Na kwa kutamatisha, ni kitu gani ambacho kinakunyima usingizi?
Unajua siku zimeisha, eh? Tunasema kama zimebaki kama siku 2 kama sio siku 3, si ndio? Kwa hiyo ile amsha amsha, yani I can't wait yani kuona yani wingi ambao wataweza kuhudhuria siku hiyo, kwa sababu na imani yani watafaidi sana. Yani na kitu ambacho sitamani kuwaangusha, yani sihitaji kuwaangusha kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni siku ya kupati, kupati na kupati. Baada ya kumaliza party pale, tunahamia wapi? Traveler.
Tulia kwanza. Hiyo inaitwa after party party, after party party. Bwana.
Party.
Unapiga tu mama we, wapi we?
Kwa hiyo baada ya Liti Stadium mnahamia wapi?
Tunahamia Singida Travellers Complex. Jamani, hapa yani hapa kutakuwa kuna vitu vingi sana.
Na hapa kuna nini?
Yani pale tuna perform, sawa, wasanii wote wakisha perform wote wanakuja wanahamia wapi? Traveler. Yani hapa ndio funga kazi. Ya hapa ni mpaka majogoo. Kule si mwisho saa 4, lakini hapa ni mpaka kakalika.
Na atakuwepo nani hapa?
Hapa wasanii wote ambao walokuwa kule watahamia hapa wote. Yes.
Kwa hiyo kumbe tunasema sasa wakazi wa mkoa wa Singida, hii ni fursa. After party party unatoka inaitwa unatoka Liti Stadium unahamia hapa Singida Travellers Complex.
Yani inamaanisha kwamba kule si tulijumuika pamoja na watoto, si ndio?
Na huku kiingilio kitakuwaje?
Huku hakuna kiingilio. Huku ni bure kabisa, lakini huku ni watu wazima tupu. Kule tuna perform vitu vingi na watoto, tuna fly, michezo tofauti tofauti. Baada ya hapo tamasha kuisha kule tunahamia hapa. Yani hapa ndo kivumbi.
Madam Patricia, naona una mizigo mingi sana, una nini kwanza hizi? Au una vitu gani hivi kwanza? Hebu tuambie. Vitu gani sasa?
Jamani, jamani.
Hela au dola?
Kanini aka jamani? Kanini aka? Kanini aka?
Au US dollar? Tuambie.
Hii si bwana, hii ni fedha.
Ni nini? Au fedha.
Fedha.
Imeandikwa show tickets.
Sema sasampa.
Sasa
Jamani, hizi ni ticket. Tuna tiketi za watoto, tuna tiketi za wakubwa, ambapo tiketi za watoto ni shilingi 2000 na tiketi za wakubwa ni shilingi 5000. Hii ni kwa ajili ya kuingilia pale getini.
zinapatikana wapi?
Hapa zinapatikana hapa Traveler, pia zinapatikana pale pale uwanjani. Kwa hiyo kama unahitaji ticket unaweza ukanipigia simu nikakuelekeza ni wapi zipo. Na namba yangu ya simu ni 0759 23 94 96. Ukinipigia hiyo namba napokea simu mimi mwenyewe, pia nakuletea mpaka ulipo.
Bwana.
Yes.
Hebu tuambie, Madam Patricia, ujumbe wako kwa content creators, lakini pia kwa hawa comedians live hawa comedians ambao ni upcoming comedians ni upi?
Ushauri wangu kwa content creators, tupendane, tufanye kazi kwa umoja, tufanye kazi kwa nguvu. Unaelewa? Na pia ushauri wangu kwa content creators ambao wanakuja, sawa, wasikate tamaa. Maisha jamani ndio haya haya. Unaelewa? Yes, mitandao inalipa. Yeah, Facebook inalipa kama unajua, Instagram inakuja kulipa, YouTube inalipa. Kwa hiyo sanaa ni ajira. Kwa hiyo wasichoke, wazidi kupambana.
Okay.
Yes.
Kwanza kuna jambo nimesahau kukuuliza. Kwanza wewe umetoka Dar ama Dizim au sio? Bongo Dar es Salaam. Eh bwana, kutoka Dar es Salaam mpaka Singida. Hapo una muda gani?
Hapa nina kama wiki 2
Wiki mbili ukiwa Singida.
nikiwa Singida kwa ajili ya maandalizi.
Okay, hongereni kwa maandalizi.
Asante.
Na ukiwa Singida hapa ni sehemu gani ama chimbo lipi ambapo wewe umefikia?
Mimi nimefikia hapa hapa Traveler. Hapa tupo Traveler na nimefikia Traveler kwa sababu Traveler wana vyumba vizuri, wana huduma nzuri, vyumba vyao ni visafi, yani nikilala, yani najiona kama, yani sio nyumbani, niko kama peponi. Yeah, ni zaidi ya nyumbani. Yani niko very comfortable, pametulia, wahudumu wake yani wako safi, yani wamenyooka. Yeah, pia chakula chao kipo safi, kila kitu kimenyooka, ndio maana napapenda hapa. Kukaa nitaendelea kukaa, ni pazuri.
Kwa sababu ni pazuri. Unawapendelea.
Singida yani kiwanja ni kimoja. Yani ni Singida Travellers Complex. Yes, yani ni pazuri sana.
Shukrani sana. Na umezungumza kuhusu huduma nzuri zinazopatikana hapa Singida Travellers Complex. Nafikiri bila shaka bosi ama CEO wa Singida Travellers Complex, bosi Matata mwenyewe akia.
Bosi Matata. Bosi Matata. Sema Matata.
Bwana Matata
Yes, Matata.
ana enjoy anapoona kwamba anapata positive feedback kutoka kwa wateja wake ikiwemo wewe hapa sasa. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, mimi ni ripota wako John Hassan na nimekusogezea exclusive interview na Madam Patricia kutoka Dar es Salaam mpaka Singida katika maandalizi kuelekea siku kubwa ya kihistoria ambayo kinaenda kuhappen tarehe 2 mwezi Mei 2026.
Tamasha kubwa la linaloenda kwa jina la Singida Comedy and Content Creators, lakini ikiletwa na Moze Muna pamoja na Madam Patricia. Na kusihi usiache kusogelea katika uwanja wa Liti Stadium. Lakini pia mahojiano haya ya siku ya leo yamekujia kwa udhamini wa Tecno Tanzania wanaokuletea huduma nzuri kabisa na wanapatikana kote nchini pamoja na dunia kwa ujumla. Royal Village Hotel wanaotoa huduma zao Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro na Singida, hususan pale KBH by Royal Village Hotel, bila kuwasahau Makazi Solutions. Kazi yao kubwa ni kukuuzia kiwanja kilichopimwa na chenye hati, wanaopatikana hapa Singida, lakini bila kumsahau Biosustain chini ya mkurugenzi wake mkuu Sajad Haidarar, lakini bila kumsahau Sangawe Glass and Aluminium. Hawa wote ni wadhamini wa SNADAREAL TV, lazima niwape shout out kwa sababu ndio walioniweka mjini. Mimi ni John Hassan. Kwa kutamatisha, toa neno lolote ambalo unalipenda.
Jamani, sina cha kusema jamani, tusapotini, hatuna kazi nyingine. Tusapotini, tusapotini jamani. Hatutaki kuiba, hatutaki kudanga, hatutaki jamani, hatutaki jamani, tusapotini.
Hamtaki kufanyaje?
Hatutaki kudanga. Vinaumiza, vinaumiza, sitaki kuwa kama yule mwanachuo jamani.
Hautaki kudanga.
Sitaki kudanga.
Kwa hiyo kazi yako ni bora tu ufanye kazi halali.
Nataka kufanya kazi jamani. Tusapotini. Hatuna kazi nyingine mjini.
Bila shaka wamekusikia.
Amina.
Watakusupport. Mwitikio upoje kwanza? Hebu tuambie.
Jamani, mwitikio ni mkubwa sana, mpaka sasa tumeshauza tiketi almost 5600 na tunategemea target yetu tuwe kuanzia na watu 25,000. Yani tunataka pale ule uwanja tuujaze. Yani tufanyaje? Tuujaze. Moze Muna atakwambia.
Shukrani sana. Asante sana.
Karibu.